Bible in the morning as a family before going to school and before dad and mom goes to job.
Family. Job.
But I said this. Riley ameamshwa asubuhi. Riley, wake up. Riley ndio anafungua macho. Mama akienda, Riley anafanyaje?
Lala.
Riley anafanyaje?
Lala.
Analala tena. When will they read that Bible? When will they read?
Tomorrow.
At noon, and you are in school, like right now it is at noon. Will you read right now with your family? Will you read?
No.
Will you read?
No.
You cannot read at school without your family.
Exactly. Sit properly. Then it says again, you should read the Bible before going to sleep. Mi nitatumia tu Riley bado. Riley ametoka shule na homework. Amefika, amefanya homework, wakapika, akakula. Riley akimaliza kukula, anataka kusoma Bible. What does Riley want to do?
Sleep.
Sleep. Sasa hii Bible watasoma lini?
Sisi tunasomanga kwa bed.
Mnasomanga Bible kwa bed?
Si bora tuko na kadogo.
Bora mko na kadogo. Jana ulisoma verse gani?
Mimi sikusoma.
Au kusoma na umesema mnasoma kwa bed. Si amesema huwa wanasoma Bible wapi?
Kwa bed.
Kwa bed. Na jana, ati jana hakusoma.
Sababu mama tunasomanga na mama.
Oh, mnasomanga na mama. What happened yesterday?
Mama alikuwa na watch. Sasa ana watch mimi nikilala.
Mama alikuwa na watch yeye akilala. Sasa si unaona asubuhi tumesema alichelewa. Alisoma? Hawakusoma. Haya, usiku Riley akafanya homework. Alafu akaenda akafanya aje?
Akalala.
Akalala. Mama akiwa anafanya aje?
Akiwatch.
Akiwatch, dada akiwa hajatoka kazi, si ndio? It says read the Bible always.
Favor, chunga.
Ndio ninawaambia tu saa hii.
Chunga. Uchunge.
Mwache hapo tu sawa. You read the Bible in the morning as a family. And then also you read in the evening before going to sleep. Tyler, concentrate. Hivyo ndio anafanya. Hata yesterday did you read the Bible? Ati eh?
Tuliread Bible.
Mli read Bible? Which verse? Yes.